Kuelekea mchezo mkubwa kabisa kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Pamba Jiji kutoka pale mjini Mwanza utakaopigwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika dimba la CCM Kirumba ndani ya majira ya saa 10 jioni. Hatimaye leo hii katika tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika majira ya jioni kabisa katika mazoezi ya timu ya Simba Sport Club, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amevamia mazoezi ya timu ya Simba Sport Club katika uwanja wa CCM Kirumba akiwa pamoja na polisi OCD Ilemela, RTO Mwanza na askari wa vyuo mbalimbali na kumkamata meneja wa Simba Sport Club Patrick Rweyemamu na kocha msaidizi wa timu ya Simba Sport Club na huyo pasi mwingine bali ni Seleman Matola. Pia defender jeshi la polisi imelizuia basi la wachezaji wa Simba Sport Club lisitoke mazoezini bila sababu ya msingi. Hii inasemekana imekuja baada ya kuonekana kwamba baada ya mazoezi ya Simba Sport Club kuweza kukamilika, inasemekana kama viongozi mbalimbali wa Mwanza wa uongozi katika serikali ya Mwanza walizuiliwa kuingia uwanjani kwenda kuitazama Simba Sport Club ikiwa inafanya mazoezi, ambapo uongozi wa timu ya Simba Sport Club ilisema kwamba kuna viongozi baadhi ni washabiki wa timu ya Yanga Sport Club pamoja na timu ya Pamba Jiji kama vile walezi. Hivyo basi kwa kulijua na kulitambua hilo hapo, waliwazuia wasiende kwenda kuwatazama wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kwenda kuikabili timu ya Pamba Jiji. Je, kama mdau na maoni gani kuhusiana na kukamatwa kwa viongozi hao wakubwa wawili wa timu ya Simba Sport Club pamoja na kocha msaidizi? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Je, soka letu linaenda wapi kama nguvu ya dola inaanza kuingilia mambo ya michezo pasipo sababu yote ile ya msingi ya muhimu? Unaweza kuachia comment yako hapo hivyo.